Alright, dakika ni 25 ndani ya saa 2 bila kupoteza wakati asubuhi ya leo. Karibu mheshimiwa.
Asante sana.
Inakuwa namna gani kwa mzima?
Niko mzima, nashukuru Mungu.
Nashukuru kukuona. Ndio.
Ya, nimetoka mbali. Nimesafiri kutoka nchi ingine mpaka hii.
Ai. Kutoka nchi nyingine.
Nimefika usiku.
Oh, wow.
Masaa ya kati ya usiku saa 6 hivi.
Ndio. Alright.
Nashukuru Mungu.
Ndio.
Naitwa Ambrose Losoy. Nilikuwa nawania kiti ya useneta Nakuru County.
Ndio.
Na mimi nafanya kazi na Wizara ya Leba katika department ya Social Assistance Unit, ama ukipenda ile department hafu ya kuwasaidia wale ambao wako chini katika serikali yetu ama katika jamii yetu.
Alright.
Naongea kuhusu watoto, wazee na wale wanaoishi katika sehemu ambao wanahitaji usaidizi ya serikali.
Alright.
Asante.
Kwa hivyo 9-10 unajumuika na jamii kuhakikisha kwamba mwisho wa siku amepata ile ama usaidizi wa serikali kupitia kwako vile.
Na pia ile usaidizi wa kiakili, kwa sababu nafanya pia na koti zetu kama mediator.
Ndio. Kiakili. Ndio. Okay. Kwa hivyo mahakamani pia upo ndani.
Ya, asante. Mahakamani niko huko.
Uko ndani.
Nikiona mambo kama hizi za machensi, naita chensi, naita serikali, tunakaa chini tunasuluhisha.
Ndio. Alright, ni vizuri.
Na hiyo ndiyo njia.
Ndio, hiyo ndio njia.
Yes.
Ni vizuri kabisa umetaja masuala yote ya Gen Z. Nadhani hilo ndo litakuwa ni opening statement yetu asubuhi ya leo. Na kufikia sasa tumekuwa tukiona kwamba mabloga wengi ambao wanaangukia katika huo umri wa Gen Z pale na millennial wamekuwa wakijipata matatani kwa muda mrefu. Hivi karibuni ilikuwa ni story nzima ya yule kijana Boniface Kariuki ambapo jana alipata kupoteza maisha yake pale katika hospitali ya Kenyatta National Hospital mida ya saa 9 na dakika 15 pale. Lakini asubuhi ya leo tukidhani ya kwamba labda mzigo huo wa headlines za vijana kutupuliwa mbali, tunaona kwamba leo ni swali moja la kumtafuta kijana anaitwa Ndiang'ui.
Ndiang'ui. Kwangu ndugu yangu, ningetaka kusema ya kwamba watoto wetu ambao tunawaita Gen Z wamefanya kazi nzuri.
Ndio. Ndio.
Na sitaki ninukuliwe kimakosa.
Ndio.
Nikisema wamefanya kazi nzuri, tukiangalia enzi zetu,
Ndio.
mimi kama mtu anayetoka katika jamii ya Kalenjin, jamii ya Kalenjin tuko na viwango vya jamii zetu, kitengo fulani katika jamii yetu. Ukiona kutoka 19 something mpaka mahali fulani, tuko na wale watu ambao tunaita age sets.
Ndio.
Kuna kwetu tuko na wanaita chumo, nyongi. Katika hiyo harakati ya kupanga age set, tunakuja sasa katika dunia ya Gen Z, ambao hawa ni watoto ambao walizaliwa kati ya miaka 1994 mpaka around 2007.
Ndio. Ndio. All right.
Hawa ndio watoto ambao wamelelewa na teknolojia.
Ndio.
Ni watoto ambao huwezi ambia hii ni A na wanaona ni B.
Ndio.
So wanajua chenye wanafanya ni ya ukweli na ni ya haki. Kitu tu ningetaka niseme ni kwamba watoto wetu, kwa maoni yangu, kuna mahali tumekosea kwa kulea watoto wetu kama wazazi. Kuna kitu inaitwa maisha ya jamii, maisha ya kila wakati ambao ninaishi na wewe, ninaishi na huyu, ninaishi na mwingine. Sisemi wanafanya vibaya. Gen Z ni watu ambao tumewalea kwa masomo. Kumbuka Kibaki alikuja na free education na ikakuja na teknolojia mpya.
Yeah.
So hawa ni watoto ambao ukiwaambia kitu wanatafuta hapo kwa teknolojia na wanapata.
Ndio. Ndio.
Na ninasema walifanya vizuri kwa kuandamana. Na ile maandamano ambao ninaguzia sana hapa ni ile maandamano ya last year.
Yeah.
Hiyo ndio maandamano ambao ilifungua Wakenya macho.
Yeah.
Ilifungua akili ya Wakenya wengi ya kujua kwamba kumbe ukiwa serikalini wewe ni kiongozi. You are a servant to these people.
Yeah.
You are not a dictator.
Ndio.
Na unaona mambo mengi ambao yalikuwa wametolewa pale, mengi yao yaliweza yakahusishwa vijana wetu, mengine yakatiliwa maanani, mengine serikali yalipuuza, Na yale ambao serikali yalipuuza ni haya tunaona sasa wamerudi.
Ndio.
Lakini kitu ambao ninataka niseme leo, maandamano ya juzi sio maandamano ya haki
Kwa nani? Kwa Mkenya ama kwa serikali?
kwa hawa watoto wetu.
Ndio.
Serikali walikuwa na ufahamu kwamba kutakuwa na maandamano.
Ndio.
Lakini yale maandamano ambao tuliyaona pale sio maandamano ambao tulikuwa tunayatarajia. Na ningetaka niombe watoto wetu na wale ambao wanaongoza haya harakati zote za maandamano, let us go back to the table, drawing board.
Ndio.
Tuchore vizuri plan yetu vile tutafanya maandamano. Mimi ni mwenyeji wa Marekani. Na ukiangalia maandamano zingine ambazo zinafanyika hizi nchi za nje, baada ya utoe taarifa kwa kupitia barua katika idara za serikali, unaambia sisi tutakuja maandamano, tutaanza maandamano Nation Center na tunamalizia bunge, na tutapita barabara fulani, barabara fulani, barabara fulani.
Ndio. Ndio.
Nao maaskari walinda usalama wanakuja kwa hiyo barabara, wanawapea security, Wanakaa kando ya barabara hapa, kando ya barabara hapa, ndio wasuie mali ya wenyewe wasiharibiwe.
Usalama pale. Ndio.
Lakini yale ambayo yalifanyika juzi ni yepi? Hiyo ni kuharibu nchi yetu. Na hapo hivyo hivyo Sudan walianza, Rwanda walianza, na hizi Somalia vile walianza, na hizi nchi zingine. Huwa naambia Wakenya, saizi ukiwa Nairobi, ukiwa Nakuru, ukiwa Mombasa, ukitaka kukunywa kahawa bila kulipa, ita mtu wa Rwanda ambao anauza kahawa hapo kwa barabara na hiyo kitabanilisi yao, uambie nipe chai na uambie pea hao marafiki zangu watano.
Ndio.
Mkunywe hiyo chai na mwambie hatukulipi. Enda kwa police station. Huyo Mrwanda ama yule mtu ambaye anatoka Sudan haezi enda kwa police station kukustaki. Kwa sababu gani? Hana stakabadhi za kwenda kujionyesha mimi ni Mkenya.
Ni Mkenya.
So ataamua tu akae aende.
Ndio.
Na wewe pia ukitaka kuenda kuuza kahawa Rwanda, haribu nchi yako.
Ndio. Utafanyiwa hivyo hivyo tu.
Yes.
Lakini mwisho wa siku, mheshimiwa, ukiangalia kwamba kuna wale ambao wananyoshia kidole cha lawama kwa serikali wakisema ya kwamba sisi kama waandamanaji tulikuja na ajenda na tukakuwa tumeelezea, tukaweka paka kwa mitandao, na mwisho wa siku jamani, tulipofika pale kwenye ground, haya ilikuwa ni maandamano ya amani. Lakini vile vile pale kati kati kuliingia wale walikuwa wanaitwa goons, na vile vile walikuwa wanasema pia polisi pia walikuwa wanatumia nguvu excess. Mwisho wa siku lawama unaangushia nani if watu wametoka nje kusema kwamba they are going for peaceful maandamano, alafu kuna ile infiltration pale ambayo inaingilia kati?
Mimi kwangu, ndugu yangu, ninalaumu wote wawili, serikali na pia raia, kwa sababu kama tuko na maono yetu, maono ama lengo letu la maandamano, nimesema sasa Ndiang'ui amepotea, tutaandamana kwa ofisi za serikali, kwa police station ama kwa ofisi ya Inspector General. Tunataka tujue Ndiang'ui wako wapi. Tunafanya hiyo maandamano. Unajua katika sheria zetu imeeleza vizuri katika araba ya 37, 36, 38. Ukiziangalia zimepangwa vizuri sana.
Ndio.
Ukitaka kuandamana, andika barua useme tunaandamana kuhusu nini, tunapitia wapi.
Alright.
Makosa ambayo inatokea ni wakati hawa goons, na hawa goons wanalipwa na hawa wanasiasa wengine, wengine wanalipwa na hawa wanabiashara ambao wako pale nje, wengine wanalipwa na hawa machenzi ama wale ambao wanataka kuandamana.
Ndio.
Tunaangalia juzi, wasiwasi kabisa, viongozi wetu wa kaunti, viongozi wetu wa bunge wanasema mkienda maandamano hata sisi tuko na goons.
Ndio.
Na ni ukweli. Wa Gen Z walienda maandamano, goons wakakuja wakaanza vita.
Yeah.
Wakianza vita hivyo, nini inafuata? Mimi ukinigonga kofi, sina kurudishia kofi. Hiyo ndio moto ya Gen Z. Gen Z sasa si kama zamani. Biblia inasema mtu akikugonga upande wa right, umpatie ingine agonge. Gen Z siku hizi ukimtusi anakutusi, ukimpiga anakupiga. So makosa ni kwamba tunapoenda pale katika ile uwanja wa hizi sarakasi za maandamano, ukienda kutusi askari, unajua kuna kitu sheria ambao Wakenya hawasomi. Kuna sheria ambao inalinda askari.
Yeah.
Na Na niliona juzi wanasiasa wengi wanajaribu kutafsiri na kufasili hilo sheria ukisema ya kwamba polisi hakupewa bunduki iwe kiboko ya kutembea kama hii yangu ninatembea.
Maridadi.
Polisi alipewa hiyo kujichunga na kuchunga mali na kuchunga raia. But iwapo kitu ambao ninataka niambie Gen Zs, niliingia forum ya Gen Z siku ingine nikaambia wakanifukuza. Na ni ukweli, ukweli inauma. Ukitaka vizuri fanya urafiki na askari. Hakuna askari atakudhulumu. Ukifika kwa uwanja, angalia kuna maaskari ambao wamekutana na ma-Gen Z kwa barabara, wanaongea vizuri, wanaambiwa wewe ni askari mzuri. Hakuna askari mbaya.
Lakini hizo kanda zilionekana pale ya kwamba hata maafisa walipofika kwenye ground pale walipokelewa kwa furaha, mbwembwe na shangwe, ishara ya kuonyesha kwamba mwisho wa siku hakuna uhasama wowote na polisi.
Na hakuna Gen Z mbaya.
Lakini ndio shida ilitokezea wapi?
Unajua shida kimoja mahali ilitokezea, na huwa nasemanga sana sana, hata sisi saa zingine watu ambao tunapiga picha, tunatoandika taarifa, tuangalie tuchunguze vizuri mahali shida ilitokea.
Ndio.
Mahali polisi walianza kupiga watu tear gas, mahali polisi walianza kupiga waandamanaji, ni pale wameanza kufunga barabara.
Ndio. Ndio.
Unajua sio halali ukiwa muandamanaji ufunge barabara, uweke mawe kwa barabara, hiyo sio halali. So wakati sasa hawa wameweka mawe kwa barabara, maaskari wanakuja wanajaribu kutoa, wana referred back. Maaskari wakaanza kurusha tear gas. Ukirusha tear gas, wale wanarudisha tear gas. Hapo sasa ndio shida ilianza, na hii mambo unaona wanapigana wameanza hapo. Na ndio tunasema, na mimi kama mtu ambao ni wa katikati, ninawaongelesha serikali na hawa vijana. Ningeomba hawa vijana na maaskari wetu tusitumie kifua kupigana, tutumie mawazo ya kuongea. Iwapo mnaona Gen Z wameweka mawe kwa barabara, sio makosa uwaite waambie kujeni hapa tuongee. Tunajua mnaandamana, lakini situelewane, tutoe mawe, tuendelee na safari zetu, tuende pale. Kama nchi ya Marekani kuna maandamano ilifanyika, wachana na ile ya California ambao walifanya vita pia kama hapa. Hakuna nchi haifanyi maandamano. Kuna maandamano ilifanyika kutoka State House ya America wakati wa campaign last year.
Ndio.
Waandamanaji 25,000 walikuwa kwa barabara. Na hakuna mali ya mtu iliharibiwa hata moja.
Yeah.
Kwa sababu watu walikaa na maaskari wakaambia maaskari, tangulieni mbele, kaa kando yetu na nyuma yetu, tunaenda kwa State House. Na walienda kufika huko wakapeana ridhaa zao. Maandamano pia, kuna maandamano mara nyingi. Iwapo unataka kuandamana ya kwenda kwa barabara na kupiga kelele hapo, ukipiga ukitaja yale ambao umefinywa nao, uko na ruhusa.
Ndio.
Kuna maandamano mengine ambao ninaomba Wakenya wetu tutumie. Kwa mfano mimi juzi pia nimeandamana. Na maandamano yangu nimeandamana kuenda kupinga maandamano yafanyike katika miji zetu 5.
Ulipinga maandamano.
Nimepeleka petition National Assembly kupinga maandamano.
Kupinga maandamano. Haya juzi haya.
Ya kwanza, sababu yangu niende pale, mimi ni mlemavu, sioni. Kuna walemavu pale town katikati wako na biashara. Kuna wamama wazito wako pale wanafanya biashara kwa town katikati. Kuna wewe ndugu yangu hapa, ukimaliza kazi hapa uko na biashara yako pale Luthuli Avenue ama Moi Avenue. Hiyo biashara sio safe wakati wa maandamano. Ndiposa nipeleke hiyo petition kwa bunge, na ninaomba bunge wapitishe haraka haraka, kwa sababu tusuie haya mambo mpaka wale ambao wanaandamana wafuatilie sheria ya Kenya. Maandamano, nimepeleka petition yangu kwa bunge kuzuia maandamano katika Mombasa, Kisumu, Uasin Gishu, Nakuru, Nairobi. The cities we have. Iwasije katika katikati ya miji.
So hii petition yako ambayo umewasilisha ni kwamba haya maandamano kama ni kufanywa yasifanywe mjini.
Wasifanywe mjini.
Yafanywe wapi?
Waache wafanye huko kando kando mahali hakuna watu wengi. Kama unataka kwa ofisi ya serikali, wewe usikuje saa hii, fanya petition. Kuna maandamano ya petition. Kama Ndiangui amepotea, enda kotini kama vile walienda jana. Kama kotini hawatasikia, andika petition, tuma watu wenyu waende bunge. Useme tunataka Ndiangui atoke.
Ndio.
Lakini tukisema sasa Ndiangui amepotea, tukuje tuandamane, tuibe mali za wenyewe. Do you know wanabiashara Nairobi wamepoteza mali worth 800 million. Huyo ni mtu mmoja. Mwingine amepoteza over 100 million, mtu mmoja. As we are speaking right now, kuna Statistics ya Chamber of Commerce walitoa, huenda Kenya between tuanze maandamano mpaka saa hii Kenya imepotesha trilioni 1. Wachana hata na pesa imepotea. Hiyo ni ya matajiri. Watu wangapi, vijana wangapi hawa wanasema kazi hakuna Kenya, wamepoteza kwa sababu ya kuharibiwa mali Nairobi.
Ndio.
Juzi wametoa ripoti wakasema watu zaidi ya 2,000 wamepoteza kazi. Na sisi bado tunaenda tunaharibu zingine.
Hivi nikuulize Bwana Ambrose, kwa wale ambao wanaweza kukupinga waseme ya kwamba ndio kweli maandamano, kila maandamano yako na maafa yake, na swali ambalo watauliza, je, wale ambao wamechangia hususan katika hiyo vurugu yote, maanake vijana wengi watapinga waseme ya kwamba sisi maandamano yetu yalikuwa yamepangwa na tukasema ya kwamba haitakuwa ya looting, haitakuwa ya wizi, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba kuna baadhi ya elements ambazo hata wengine viongozi katika serikali hiyo wananyoshewa vidole vya lawama, akisemekana kwamba wao ndo walituma wanaoleta vurugu pale, na hata katika video tofauti tofauti zilionekana ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanakaa katika njia maalum, wamejihami na marungu, wamejihami na magongo, wakiingia wakichukua bidhaa za watu, wakiloot maduka ya watu na hata kupiga wale waandamanaji. Mwisho wa siku ukisema ya kwamba unapinga yale maandamano, lakini hautoi suluhisho kamili kwa wale ambao wanahusika katika masuala yote ya vurugu. Hapa ukiona kwamba kuna Wakenya ambao wamekuja na ajenda kwamba wanataka peaceful maandamano, hawa ambao wanaleta balaa wanashughulikiwa vipi?
Mimi suluhisho ni kwangu, na ningetaka niambie rafiki yangu governor wa Nairobi na senator wa Nairobi, kwa sababu wao ndio walionekana waziwazi wakisema tutaleta goons.
Ndio. Ndio.
Na kweli goons walikuja hapo. Unaona hata mtu anakuja na pikipiki, wanakanyaka mtu na pikipiki, wanapita juu.
Na unaona kabisa wao ndio walikuwa wanahusika katika vurugu.
Na unaona kabisa. Mimi vitu kama hao viongozi wangekuwa wametolewa kwa uongozini with a vote of no confidence.
Ndio.
Kwa sababu hatuwezi haribu watoto wetu wameandamana kwa njia ya halali, tunaleta furugu. Wao watu wakipigana, hawa goons wako na wale ambao wanaandamana halali wakikutana, kwa ukweli wale ambao wameandamana ya ukweli watakasirika na watakuja kupigana na hawa na waharibu mali. Na ujue kwamba kila maandamano, kila furugu inakuanga na shida zake.
Ndio. Ndio.
Ukiandamana kuna wale ambao wanakuja kuiba, sio kuandamana.
Kweli.
Na sio hawa sasa hawachaletwa na mtu. Wao ni wezi ambao wako kila mahali, wanasemanga kila mji kuna mtu tahira. Pia katika maandamano zetu tusipojichunga, tusipojuana, tusipojua lengo letu mahali tunapita, na tujue tuende kwa kikundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale waandamanaji ambao watasimama Kibera, sisi tumesema tunaenda bunge, kwa nini wengine wanaenda Kibera? Hivyo ndio mambo ambayo ninaambia watu wetu ambao wanataka kuandamana. Itabidi tuchukue plan mpya, a drawing board. Tuende chini tuseme tumeandamana ya kwanza tukaharibu mali. Nani anaharibu mali? Tukae chini tuseme mwenye haribu mali ni goons. Tutafanya nini na goons?
Ndio.
Ndio tukikuja maandamano ya kesho itakuwa successful.
Yeah.
Serikali watalilia malilio yetu, kwa sababu tuseme sahi kwa ukweli kabisa, sahi tunasema tunataka serikali isikie malilio yetu. Na huo huo serikali ndio umechoma police station.
Ndio.
Hiyo hiyo serikali umeenda ukabomoa bunge. Hiyo hiyo serikali umeenda ukabomoa kotini. Nani atatusikiza?
Ndio.
Ningetaka tu niombe Wakenya wenzangu niambia kwamba kila kitu ina suluhisho. Na suluhisho, iwapo tunataka tuende maandamano kama vile sheria yetu inasema, tuwe na suluhisho na njia mwafaka wa kufanya maandamano wa amani bila kuharibu mali, bila kuchochea mtu. Na ningetaka niombe wa serikali yetu, haswa hili bunge letu la 12, tuende tutengeneze sheria iwapo kiongozi yeyote akiingilia mambo ya maandamano, kununua goons ama kupanga, atolewe kwa kiti.
Ndio. Ndio. Atolewe kwenye kiti.
Atolewe kwenye kiti.
Maana ni uongozi gani huo kama unajihusisha na magunzi jamani?
Kama wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi wa mwenye anaandamana, yule alikupigia kura, yule hakukupigia kura.
Ndio. Ndio.
Lakini kama ni wewe unasema watu tununue waende town katikati tusiharibu, na ukweli kabisa unawaleta, hiyo ndio makosa. Wewe haufai kuwa kiongozi, unafaa kutolewa hapo.
Alright.
Kama unataka kukimbia kwa maandamano, toka kwa uongozi, enda kwa maandamano.
Bwana Ambrose, naomba ushikilie hapo dakika moja kidogo, nilipe bill 1 2 3, alafu tuendelee na mpango mzima. Na asubuhi ya leo tuko naye Bwana Ambrose. Anasema ya kwamba jamani, amepeleka mswada pale bungeni. Napanga kuhakikisha kwamba mwisho wa siku baada ya kuona madhara ambayo analetwa na maandamano, basi maandamano yenyewe Yawe yanafanywa outside the city. Anasema kwamba kuna watu wale wanabiashara wanalia, wanasema kwamba biashara zetu zinaumizwa. People living with disability pia wanajipata taabani, na anasema ya kwamba jamani, ikipita hii maandamano yote yatakuwa yanafanyika nje ya CBD. Alright, tunarudi pale pale asubuhi ndani ya studio, niko naye Ambrose Losoy na kweli ana mengi ya kusema jamani. Wengi watasema ai, maandamano bila kufanywa CBD, lakini anasema kwamba let us look at the big picture hapa jamani, biashara zinakuwa affected na hakuna maandamano ambayo yamekuja pale na yakaachwa kwa amani. Lazima kuwa kuna mtu anaumia ama iwe ni biashara inakuwa affected pale. Lakini vile vile tukiangalia upande wa pili asubuhi ya leo, bwana Ambrose Losoy, Wakenya wanauliza jamani, kufikia sasa labda walidhani ya kwamba baada ya yale maandamano, shinikizo la Gen Z kutoka pale, labda serikali ingepata kuona ya kwamba kuna mapengo fulani ambayo yanahitaji kujazwa, lakini vile vile tukizingatia siku 1000 za Rais William Samoei Ruto ndani ya serikali, je, unadhani mambo yamebadilika hata baada ya maandamano na maadhimisho, ama bado Wakenya wanalalama tu?
Mambo mengi yamebadilika.
Ndio.
Hiyo ni ukweli. Na hiyo ni ukweli ambao itakaa na itakaa. Katika siku ijafika 1000, imefika 900 and something ambao rais mpya William Ruto amekaa kwa kiti. Mambo mengi yamebadilika. Tunafaa tuseme ukweli. Mimi kama natoka sehemu ya ukulima, tulikuwa tunalia wakati wote kwa sababu ya virutubishi ambayo tunatumia pale kama mbolea, kama mbegu za kupanda, na bei yote ya vifaa ambayo tunatumia kwa shamba ilikuwa bei ya juu.
Ndio.
Kwa jumla hizo zote zimepungua. Katika hizi siku ambao wamefanya kazi katika serikali yetu, the inflation rates imepungua 50% imepungua. The inflation rate Kenya yetu imepungua, ambayo imetusaidia sasa uone mambo mengi ambayo yamefanyika. Kwa mtazamo tu ni kwamba serikali wamefanya mambo mengi yale ambayo yalitolewa kwa mawazo ya Gen Z. Shida tu ni ile upande wa uajiri, employment. Serikali hii ya Kenya, na si Kenya peke yake, serikali zote katika dunia mzima, vijana ni wengi ambao wamemaliza kazi, watu ni wengi ambao hawana kazi, na ni kwa sababu ya population ambayo imeenda juu. But serikali yetu imejaribu sana kufanya mambo ya employment. Ukiangalia kwa walimu, walimu wengi wameajiriwa kwa hii serikali kuliko serikali zingine.
Wengi wanasema kwamba kweli wameajiriwa, lakini swala si kuajiri, swala ni kulipa. Wengi wamekuwa katika barabara kuandamana.
Wanalipwa?
Jibu ni kulipa ama jibu ni ku
No, wanalipwa. Unajua saa zingine tukiwa Wakenya huwa naambia Wakenya, sometimes let us be realistic.
Ndio.
Yes, shida iko. Na je, hii shida imeanza wakati wa William Ruto? Hapana. Sisi wengine tuliona wakati wa Moi, tukianza kufanya kazi wakati wa Moi. Hizi shida ambazo ziko sahihi ni hizo hizo tu. Wakati wa Kibaki, ukumbuki tukienda maandamano, hata mimi nilienda maandamano. Na mimi watu ambao hawajui mimi kwa sababu sioni, mimi sikusaliwa ati mimi sioni.
Ndio.
Hii macho yangu ilienda kwa sababu ya maandamano. So hata juzi wakati tulianza maandamano ya kwanza last year, mimi nilikuwa kwa barabara, nilikuwa kwa gazeti, nilikuwa kwa media, nikisema serikali watoe hii bill.
Ndio.
Lakini sikuenda kwa hii kwa sababu nimeona hii sio maandamano.
Ndio.
Na serikali wamefanya kazi. We need to appreciate the government. Wale ambao wanapiga kelele wanasema serikali hawajafanya kazi ni wale wakora ambao walikuwa wamejua kuiba serikali na kutumia njia mbaya. Sasa hawa ndio wanakuja sasa hapa wanaingilia ile wito mzuri wa Gen Z wa kufanya serikali wafanye kazi, wanaingilia hapo. Niliona juzi huyu anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mtu ambaye ametufanyia mambo mabaya pale kwetu Kuresoi. Mimi ni mtu wa Kuresoi, namjua Rigathi vizuri. Yeye wakati ameingia serikali ameiba pesa ngapi ambao tunajua?
Ambao labda unajua wewe, mimi sina habari.
Ni kampuni gani, ni kampuni ngapi zake? Hata kuna huko kwake ako na kampuni tatu.
Uko na uhalisia mambo ambayo unayosema?
Niko na walizia na ukiniambia nikutolee na kutolea.
Unaweza ukatoa?
Kuna barabara moja hata kwake imetoka kwake. Yeye mwenyewe amepata 800 million na achatengeneza hiyo pesa, ameweka kwa mfuko yake, kwa akaunti yake personal. Na ningetaka niombe EACC, mambo kama haya yakitolewa,
Ndio.
Muende straight mpaka kwa hiyo account. Unajua the EACC wakitoa court order, wanafika kwa bank wanasema hii account tunataka tuone. Wanaona vizuri. Hii account ya Lasoi hii ya kuna kampuni yake ya kujenga Itare Dam. Tunataka tuone hii milioni 100 ilienda wapi. Wanakuja wanachunguza ya account yangu, pesa imeenda wapi. But saa hizi sasa anajificha ndani ya Gen Z, anasema mimi ni Gen Z, baba wa Gen Z. Siku ile ingine alikuwa anasema polisi yeyote mtu akikuchezea jilinde na bunduki. Saa hii anasema hakuna polisi ambaye anapiga risasi mtu.
Labda tutaweka wazi Bwana Ambrose kusema kwamba kwa usalama tu kwamba hayo ni maoni yako bali sio maoni ya Radio Maisha.
Unaona mtu kama Murkomen, ndugu yangu. Hiyo ni maoni yangu.
Hayo ni maoni yako.
Hiyo ni maoni yangu, maoni ya Lasoi.
Ndio.
Mwingine ni huyu rafiki yangu anaitwa Murkomen. Nampenda Murkomen. Ni kijana mchapakazi. Lakini kuna maswali mengine haufai kusema mbele ya watu.
Ndio.
Useme ati polisi, mtu akikuja police station. Yes, tunaelewa kuna wale goons wanaweza kuja police station kuchukua vitu, labda wameitwa. Lakini polisi haruhusiwi kupiga risasi kwanza.
Ndio.
Ama tu wakati ile ambao maisha yake iko hatarini. Lakini ukisema polisi, mtu akikaribia police station upige risasi. Iwapo mtu amekufa kwetu jirani yetu usiku, excuse me, na tukasema wache tuende kwa group kwa police station tupeleke huyu mtu huko asaidiwe, apelekwe na gari ya polisi kwa hospitali. Tukifika kwa police station tunakuja na rende mzima. Unatupiga risasi ama utatuuliza kwanza ni nini mbaya? So Murkomen hapo alikosea, na kama Murkomen angekuwa nchi za ng'ambo angekuwa ana resign aende kwanza, amesema mimi ni resign, wache niende kando.
Alright.
Pole kwa yenye nilisema.
Labda bwana
Ninapenda IG, Inspector General of Police, wakati yale maswala ya ndugu zetu yule aliuawa kwa cell police station, Albert Ojwang, IG alikuja hapo akaongea, alafu wakati alirealize ameongea kitu yenye haifai, alikuja media akasema nini?
Ndio. Albert Ojwang. Hajikosoa.
Ninaomba msamaha kwa yale ambayo nilisema kwa sababu mimi nilipewa information wrong.
Ndio.
Na ni ukweli. IG haizi kuja police station aseme ajue chenye inaendelea. Anafaa kupewa huko chini information, aseme wewe sema hii, hii imefanyika, hii imefanyika. Akapewa wrong information. Na IG alikuwa anategemea information ya DCI.
Alright.
Na mimi nasema wasiwasi hapa, ninasema wasiwasi hapa.
About DCI.
Mimi ni nafanya uchunguzi katika international level. Hatuna DCI Kenya.
Narudia, hayo ni maoni ya Bwana Ambrose Lasoi.
Hiyo ni maoni ya Director Lasoi. Kenya hatuna kitengo cha ujasusi ya DCI. Mahali tunaona pale is just a monument of a DCI. Na nikaomba rais kwa sababu ananisikia. Rais, kama unasikia, the DCI of Kenya sahi wote wafutwe waende nyumbani, tuwe na DCI mpya. Na hiyo ni maoni ya Lasoi, kwa sababu hatuna DCI. Ukiona mkubwa wa DCI anakuja hapo anasimama anasema Albert Ojwang amejipiga kichwa kwa ukuta, alafu baadaye anakuja anasema tumechunguza mwenye ameua ni OCS kwa station.
Ndio. Ndio.
Alafu baadaye anakuja anasema mambo mengine. Kama huyu jamaa wangu anaitwa Ndiangui.
Ndiangui.
Mimi
DCI boss anasema kwamba yeye hajui pale Ndiangui yuko.
kwangu mi nasema ya kwamba DCI wanajua Ndiangui mahali aliko. Anajua.
Wameitwa mpaka mahakamani pale pamoja na IG na wakasema kwamba hawajui.
Ni kujifanya wako na ile era ya zamani, wako na ile era ya zamani ambayo wanaweza kukupiga waseme wewe ndio ulienda kutisha polisi, you resist the arrest. Wale ambao watu wanajua Ndiangui, na ningetaka tu nitoe oda yangu mwenyewe niseme ya kwamba DCI toeni Ndiangui mahali aliko akiwa uhai.
Ndio.
Si watoe tu akiwa mwili, tumepata mwili kwa barabara. Siku hizi leo tumekuja saisi hapa kwa barabara tukapata mwingine amegongwa na gari hapo amelala hapo. Nikamwambia my driver, wewe simama ama huyu ni Ndiangui amekuja kutupa yeye hapa.
Oh, wow.
Bahati mbaya tu askari wamefika hapo akasema huyu amegongwa na pikipiki akaanguka. Kwa nini? DCI wanajua Ndiangui mahali aliko na watoe wakiwa uhai, kwa sababu akitoa tena akiwa amekufa, then mimi nitasema tufanye maandamano sasa kwenda kwa DCI office.
Bwana Ambrose, naona muda kidogo natupatia changamoto, ni kama unayoyoma yoyoma, lakini tuangalie upande wako asubuhi ya leo. Je, mikakati, mipango, maanake vile unavyoongea ni kama umepea kipaumbele masuala yote ya Wakenya. Je, uko na azimio lolote labda kujiunga katika masuala yote ya kisiasa actively sasa, na labda ni maeneo gani ama ni eneo gani lile ambalo ungetaka kulipatia kipaumbele?
Kwangu mimi niliwania kiti ya useneta Nakuru County.
Ndio.
Na Wakati huu Kenya vile inaenda, tukipata nafasi tena katika kitengo hii ya siasa, mimi nitakuwa katika uwanja tena nikiwania kiti kile kile ya useneta Nakuru.
Ndio. Kiti kile kile. Useneta Nakuru County.
Na kwa sababu mimi niko na lengo ya kufanya hivyo, kwa sababu ukiwa senator wewe you are oversight person.
Ndio.
So ukiwa pale ndani you cannot just oversight the Nakuru County peke yake.
Ndio.
Sheria inasema you are a Kenyan senator from Nakuru County.
Ndio.
So wewe unafaa kuchunguza yale maafa yote, yale projects yote ya serikali ama wanafanya national ama county level. So lengo langu kwanza, ninaingia kwa siasa nikimaliza kazi yangu ya serikali, contract ninamaliza hivi juzi hivi karibuni.
Alright.
Mimi niko kwa debe 2027 nikiwania kiti ya useneta Nakuru County, na mimi ninataka, lengo yangu ni mbili: kutetea raia wa nchi ya Kenya na kutetea walemavu
Ambrose, nikuulize swali moja jamani. Wewe ni umesema kwamba uko na dual citizenship ya Kenya na US.
na US.
Hey, lakini watu wa Nakuru mnapenda kwenda ng'ambo, sawia na gavana pia.
Tunapenda sana kwa sababu
Kwa nini mnapenda ng'ambo ya kazi gani? Na vile vile kuna ni mambo ambayo mnaona kule ng'ambo mnayaleta pale Nakuru ama ni vipi?
mimi nilipewa dual citizenship kwa sababu nafanya kazi pia na nchi ya Marekani.
Alright.
So kazi ambayo ninafanya pale haingeruhusu niwe na nchi moja.
Na ukiwa seneta itakuwa vipi sasa?
Inaruhusu, sheria za Marekani na sheria za Kenya inaruhusu.
Utapatikana ofisini jamani?
Mimi nitapatikana kwanza, hata wakati huo nitakuja Kenya full time.
Ndio.
Ni ukinipigia simu mimi nitashika.
Sasa itakuwa ni maajabu ya kwamba gavana akigonjeka anakimbia US, seneta naye pia yuko US.
Unajua shida ya Wakenya ni ningetaka niombe watu wangu wa Nakuru.
Utaachia nani? Ndio.
Gavana wa Nakuru hakuwa na shida kwenda Marekani.
Ndio.
Kumbuka yeye pia ni dual citizenship.
Yeah.
Watoto wake wako pale. Daktari wake mwenye alikuwa anamtibu kwa Marekani.
Ndio.
Mimi sahizi daktari wangu ako Eldoret.
All right.
Mimi nikigonjeka hapa sahizi wezi natoka Nairobi niende Eldoret. Daktari wangu anitibu ama akuje anitibu hapa.
Nairobi.
So hiyo sio makosa.
Ndio.
Nataka uniambie nikimalizia, bibi yako anafanya kazi hapa Radio Maisha.
Ulijuaje?
Nasema tu kwa mfano. Bibi yako anafanya hapa, ni mkubwa yako hapa. Na hapa tuko na madaktari wetu hapa ndani. Alafu sasa imagine bibi yako anaenda kuhudumiwa na yule junior wake pale kwa mambo ya uke kusalisha.
Ndio. Ndio.
Akikuja kweli hapo kesho akisimama hivi mbele, si huyu daktari mwingine ataona kabisa mpaka anaona uji yake.
Ai, jamani, katika masuala yale yule ni professional jamani.
Haya, hapana. No.
Hiyo hatuwezi tukavalidate jamani. Hiyo ni professional, ni kazi na tuheshimu kazi ya mtu jamani.
Hata kama profession, there is something called privacy. Na kwa privacy hata mimi saa hii ni kwa nini wakati mwingine unaenda kuchukua picha ya wengine,
Kwa hivyo ni heri nikaonekane nje kuliko nionekane nyumbani.
unaambiwa saa hizi ukitaka kuchukua picha yangu uweke kwa gazeti, unanipea form nijaze, inaitwa consent.
Ndio. Consent form.
Kwa nini unanipea hiyo form? Kwa nini?
Kikiumana nisirishwe lawama.
The same thing.
Ndio.
Social life, hata kuna vitu zingine unafaa kuwa private. Hauwezi kuja huko na hiyo sarakasi ya kupata mtoto, unaenda hapo kwa junior yako, alafu kesho unakuja kusimama hapo mwambie wewe nitakufuta kazi, anakuambia si unajua hata mimi nilikusalisha.
Anaitwa Bwana Ambrose Losoy, shukran sana kwa muda wako na tunakuambia kila laheri ifikapo 2027 ndio unasema unazama pale katika kiti cha useneta Nakuru County.
Asante. Yes.
All the best, thank you so much kwa muda wako, na kama kawaida tunasema tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja.